الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على من أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد الصادق الأمين، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار، سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار، عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wakati tukiishi katika miezi kama hini, miezi katika miezi ya haji, huwa kuna mengi ambayo twajifundisha ndani yake, na katika jumla ya tunaojifundisha katika ibada ya haji inapozungumzwa katika miezi yake kama hini, ni athari ya ikhlas katika maisha ya Muislamu. Athari ya ikhlas katika maisha ya Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani atuelezea, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din, hawakuamrishwa illa wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kumtakasia yeye dini. Wa maana al-ikhlas kama anavyotuambia al-Imam Ahmad bin Zaid bin Smith, Ahmad bin Zain al-Habshi, Ahmad bin Zain al-Habshi katika Ar-Risalatul Jami'a, kitabu katika kutubul fiqh ala madhhab al-Imam al-Shafi'i, atuelezea wa maana al-ikhlas. Maana ya ikhlas ni mtu kufanya ibada anayoifanya haifanyi illa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Awe ataonekana na watu, yeye afanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wawe watu hawatomuona, yeye afanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ajulikane na watu, yeye afanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Watu wasimjue kuwa amefanya, yeye afanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Na hawezi akafika katika daraja hiyo ya kufanya kila analolifanya ni kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake, ila yule ambaye ameanza kunusa na kushum harufu raihatal kamal, yani harufu ya kufika katika daraja ya ukamilifu katika iman. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuelezea akisema, man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Yule ambaye amekamilika katika iman, anapopenda hupenda kwa ajili ya Mungu, anapochukia huchukia kwa ajili ya Mungu, anapotoa akamsaidia mtu humsaidia kwa ajili ya Mungu, anapozuilia anachokizuilia hataki kukitoa hukizuia kwa ajili ya Mungu. Sasa atakayekuwa amefika katika bahari hiyo, Huyo qad istakmala al-iman, imani tayari ashaikamilisha. Yani ameanza kushum na kunusa ile harufu ya ukamilifu. Ni kwamba katika hali zote yeye hajali kuonekana na watu na kutoonekana na watu, yeye hajali watu wamjue watu wasimjue, madamu ni usiku mtu aamka kusali, Allahu akbar lillahi ta'ala. Ni alfajiri naenda kusali, Allahu akbar lillahi ta'ala. Ni da'wa atainuka azungumze, qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lillahi ta'ala. Na ambaye yuko kinyume na hayo huwa hayuko katika daraja ya iman, wala hajanusa harufu ya iman, licha kunusa harufu ya ukamilifu wa iman, bal huyo huwa yuko katika bahari ya nifaq wal iyadu billah, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza wanafiki katika Qur'ani katika baadhi ya sifa zao, akituambia wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa, wakisimama kusali husali husimama hali ya kuwa ni wavivu, akiwaonyesha watu, yani ile swala yao, oh fulani nitaka nione, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Lau huyo fulani hatakuona ile swala hiyo, huna haja nao. Yurauna an-nas, waonesha watu, wala yadhkuruna Allah illa qalila. Kwa hivyo al-ikhlas, wakati tunapoizungumza ibada ya haji katika miezi ya haji ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea al-hajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu. Faman faradha fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Wakati tunapoisoma haji katika miezi yake hini, ndani yake katika mambo ambayo yako ndani ya ibada ya haji, tupata athari ya ikhlas katika maisha ya Muislamu. Tukisoma kisa cha Sayyidina al-Khalil Ibrahim alayhi salam. Sayyidina Ibrahim alayhi salam ni mtume maarufu katika jumla ya mitume waliotajwa ndani ya Qur'ani 25. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam ni mtume maarufu wakati wakizungumzwa ambia Bani Israil. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam ni mtume maarufu kwa kuwa yeye ndiye aliyetoa jina la Uislamu, pamoja na kuwa dini ni moja peke yake mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumsoma katika jumla ya tarehe yake Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, tumpata alisonga katika umri wake na ikawa bado Mola Subhanahu wa Ta'ala hajamruzuku wana watoto. Akaishi alipokuwa akiishi sehemu za Kanaan Ugiriki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia sababu ya kuweza kupata mke wa pili baada ya kuwa alikuwa akiishi na Sara, akaenda na Hajara ambaye waambiwa katika tarehe alikuwa ni mtumishi wake ama alikuwa ni katika aliyowamiliki. Kulala na Hajara akapatikana mtoto Nabii Allah Ismail alayhi salam. Kutoka kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashuka nao mpaka katika nchi ya Hijaz, katika bitahi Makka. Yeye mwenyewe akisema kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati. Ya Rabbi, mimi nimeweka watu wangu katika wad, katika jangwa lisilokuwa na mmea, katika jangwa lisilokuwa na mmea, wadin ghairi dhi zar'in, lakini inda baitika almuharram. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, hapa tupata athari ya ikhlas katika maisha ya Muislamu. Matendo anayoyafanya ikiwa ayafanya ni kwa ajili ya Mungu, huwa kuna athari kadhaa ambazo zapatikana. Nabii Allah Ibrahim amemuacha Hajara na Nabii Allah Ismail alayhi salam, ambapo hapo ni mtoto mdogo, ataka kuondoka kwenda zake, mkewe Hajara amshika kanzu, Ambia vipi wewe waondoka, watu acha sisi peke yetu hapa, hakuna zar'i, hakuna mimea, makulima, hakuna majumba, hakuna watu. Kisha mwanamke akaingia na tanabuhi, akamuuliza, Allahu amaraka bihadha, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuamrisha utuache hapa? Ambaye naam. Bas khalas, madamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amekuamrisha, lolote analoliamrisha Mungu, kama Muislamu, kama muumini uliyekubali kwamba yeye ni Mungu, radhina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam nabiyyan wa rasula. Neno ambalo Bwana Mtume Muhammad asema atakayelisema mara tatu, ikiwa ni asubuhi na jioni mara tatu tatu, basi kana haqqan ala Allahi an yurdhiyahu, Mwenyezi Mungu na yeye huwa ni haki kwake yeye kumridhisha mtu kama yule. Madamu ni Mungu ndiye amekuamrisha utuache hapa, ahlan wa sahlan, marhaba bi amri, kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeridhika. Kaketi Hajara, kwa kuwa mwanawe Ismail ni mtoto mdogo, mtoto yuwatapatapa, maji hamna, hamna maji, kiu imembana. Majabali ambayo ako nao pale, majabali mawili, Safa na Marwa. Atoka Safa akipanda juu kule kutizama, hasa pengine ataona msafara umetokezea, apate kuufuatia ama aupigie ukelele uweze kuja kumsaidia mwanawe mtoto mdogo. Haoni dalili ya msafara, atoka mbio sehemu ya Safa akimbilia wapi? Jabali la Marwa. Alipanda lile jabali juu, ni mwanamke yuko peke yake na mtoto mdogo, na sio saa hizi vile tiles zilivyopangwa, la hasha wakal, ni majabali tena ya wakati hono. Usiulize baridi, hapo hapo jua, hapo hapo. Panda Marwa, akaenda mara saba. Akija mtoto yatapatapa katika ardhi, apiga piga viguguu vyake vile, mara akaona maji yatumbuka katika miguu ya Nabii Allah Ismail, na hali ya kuwa ni mtoto mdogo. Akayaiambia kwa lugha ya Siriania, Zamzam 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 Zamzam, bimaana ijtami ijtami ijtami, kusanyika e maji. Huyu mwanamke pamoja na mumewe ambaye ni mtume katika anbiya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, walipokuwa wamelifanya hili ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu watakuwatakabalia la bal aliyegeuza matendo ambayo ni kutaka kuiokoa nafsi na kutizama maslahi yake yeye. Madamu Mwenyezi Mungu aona kwamba haya wewe umeyafanya kwa ajili yangu, basi wacha nibadilishe hizi mbio zako za kutoka Safa na kwenda Marwa na kutoka Marwa kuja Safa kwa ajili ya kumsikitikia mtoto wako mdogo, wacha niihawilishe, niifanye ni ibada, ni nguzo katika nguzo za haji. Mtu akitofanya hija yake hana. Yani mujaddad wa kutoka Safa kwenda Marwa mbio na kutoka Marwa kuja Safa mbio, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumshuhudia kwamba ameyafanya haya kwa ajili yake yeye, ile ridhaa ameridhika ikhlasan, kumtakasia yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukirudi kwa fuqaha wa kuambia wakati utakapokuwa na haji, basi nguzo za haji ngapi? Ni tano. Al-ihramu min al-miqat, kuhirimia katika miqati. Miqati ni sehemu ambayo ukifika waambiwa kwamba wewe hapa kwenu utokako, hapa ndipo wafaa uhirimie. Kuhirimia maana yake ni kutia nia ya kuingia katika nini? Kuingia katika ibada ya haji. Mfano wa kusema nawaitu usalli fardha salati dhuhri arba'a rak'ati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ile Allahu akbar, wewe umehirimia, umeingia katika ibada ya sala. Na kwa nini kusema umehirimia? Bimaana umejiharamishia mambo ambayo lau sikule kuingia katika ile ibada, yale mambo wewe ulikuwa ni halali kuyafanya. Kwa hivyo una mambo ambayo umejiharamishia. Waambiwa alihramu min almiqat, kuhirimia katika ile sehemu ambayo ukifika, ambazo ni sehemu tofauti ya watu ambao watoka sehemu tofauti. Sisi tunaotoka Kenya na sehemu ambazo kwamba tupitia katika miqati, sehemu wanapohirimia watu wa Yaman ya Lamlam, tukifika sehemu kama hiyo tutatangaziwa katika ndege kwamba hapa mko karibu na miqati, mtahirimia. Nguzo ya kwanza.
Nguzo ya pili waambiwa ni at-tawaf, sio kutufu al-Kaaba mara mizunguko 7. Nguzo ya tatu inayofuata waambiwa ni as-sa'yu baina safa wal marwa, kusai kati ya Safa na Marwa. Eshi sa'i min as-Safa ila al-Marwa? Kwa nini ni sa'i? Imetokana wapi ibada hii? Waambiwa imetokana na mwanamke ambaye aliyafanya hayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Athari ya ikhlasi yake ikabadilika tendo lake la kumwendea mwanawe mbio, Mwenyezi Mungu akalibadilisha akalifanya ni ibada. Wewe mwenye haji leo utakwenda kule usiyafanye hayo, waambiwa bado wewe hujatekeleza hija yako. Pana mambo fulani ambayo umeyafanya katika hija yako umeharibu. Al-ikhlas lillah, kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tahadhar sana, usitoe da'wa, usisikilize da'wa, usiswali, usijenge msikiti, usifanye lolote kabla ya kufanya. Fanya ihjam, wewe sita mwanzo, zungumza wewe na nafsi yako, mimi natoa hii shilingi nampatia huyu maskini, kweli natoa namsaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mimi naujenga hunu msikiti, huu msikiti ninaojenga kweli nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mimi naswali hii sala, Allahu Akbar, kweli hii sala ninayoisali namswalia Mola Subhanahu wa Ta'ala? Zungumza na nafsi yako kiasi cha kuwa ukiona pana tashwishi fulani kwamba mimi sifanye haya kwa ajili ya Mungu, nafanya haya kwa ajili kuna fulani hapa nitaka anione nimefanya au dhike, nitaka ni fulani anione nimefanya haya ajue kwamba na mimi nafanya, nitaka fulani anione nimefanya haya ili kile alichonacho anachosaidia watu ni na mimi anisaidie. Basi elewa kwamba ukifanya kwa ajili ya hayo, wala iyadhu billah, huwa ni katika jumla ya wale ambao waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, tumeyatanguliza walioyafanya kutokana na amali zao tukayafanya ni mapepe hayakushika pahala, mapepe hayakushika pahala. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wale ambao muda wao duniani umepotea bure na hali ya kuwa wao katika dhana yao wafikirie kwamba sisi tuna mazuri tuyafanya. Na ndio al-Imam Abu Hamid al-Ghazali, al-Imam Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ghazali at-Tusi, jina lake ni Muhammad, babake ni Muhammad, babu yake ni Muhammad, mzalia babu yake aitwa Ahmad. Pengine utashangaa mbona Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad? Kwa sababu hao walisoma kutabaruku na jina la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ni neema kubwa katika maisha ya Muislamu. Mtume alayhi salatu wasalam asema, man wulida lahu mauludun fasammahu bismi, atakayezaliwa mtoto akamwita jina langu mimi, tabarrukan bi, kwa ajili ya kutabaruku na mimi, au hubban li, ama kwa ajili ya kunipenda, huwa wa mauluduhu fil janna, yeye na mtoto wake aliyemzaa madamu ni kwa ajili yangu mimi Muhammad, basi wenda peponi. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad Al-Ghazali At-Tusi, wakati ukikisoma kitabu Bidayatul Hidayah, mwanzo mwanzo Bidayatul Hidayah ni kitabu kidogo ambacho kwamba kurasa zake hazizidi 100, bimaana waweza ukakisoma kwa wakati mmoja asubuhi, haijafika mchana ushakimaliza, tena kusoma kwa kuzingatia. Kitabu Bidayatul Hidayah maana yake hii, jina la kitabu ni mwanzo wa uongofu. Bidayatul Hidayah, mwanzo wa uongofu. Wakati ukisoma kitabu hiki mwanzo, azungumza na mtu ambaye aenda kutaka elimu, kwa sababu katika dini jambo la kwanza la kukuwezesha kufanya yote ambayo yako katika dini, pasi na elimu huwezi ukafanya, pasi na elimu huwezi kuswali, pasi na elimu huwezi kufunga, pasi na elimu huwezi kufanya lolote katika dini. Bali si katika dini tu, hata katika dunia, pamoja na ya dunia huwa hayafungamanishwi na elimu, kwa sababu ya dunia na elimu mbalimbali. Kuna watu wamesoma mpaka wamepindukia, lakini wameajiriwa na watu, gazeti la Taifa hulishika upside down. Mambo ya riziki na mambo ya elimu mbali. Hizi ni fikra tu zimejengwa katika nyoyo za watu kwamba ukisoma utapata kazi mzuri, utapata mshahara mzuri. La hasha wakal. Qad dhamin ta'ala lirizqi alqawam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amedhamini riziki za waja. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah. Ndio nisome, la hasha wakal, soma, lakini kuna cha kusomwa zaidi kuliko hiki, nao ni dini. Alipokuwa azungumza na mtu ambaye ataka elimu, akamwambia wenye kutaka elimu wako sampuli ngapi? Mbili. Pana mtu aitaka elimu kwa ajili ya kuzipondoa nyuso za watu zimtizame, istimalati wujuhi nnasi ilayhi, kuzipondoa nyuso za watu zimtizame. Wa jamii hutami dunia, na kukusanya takataka za dunia. Ndio malengo yake. Malengo yake yeye katika kule kutaka kwake elimu, ataka apate ikiwa ni primary certificate apate ya form 4 secondary, kisha aende mpaka university, asonge mpaka amalize miaka yake ya bachelor, ya masters, magister, asonge mpaka afike doktora. Malengo yake yeye ataka katika yale majina yakizungumzwa, basi jina lake kabla hajaandikwa mwanzo kutiwe dali, sio doktor kadha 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 kadha. Ndio malengo yake. Kwa hivyo huyu hasomi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bimaana hana ikhlas katika ilmu yake. Akamwambia tahadhar, isije ikawa masomo yako wasoma kwa nia kama hizo. Ikiwa nia yako ni hiyo, Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali akwambia, ikiwa nia yako ni hiyo, basi elewa kwamba fa anta sa'in ila hadmi dinik, wewe waenda katika mwendo wako huo unakwenda nao waivunda dini yako. Na mwalimu wako anayekusomesha muinun laka, ni mwenye kukusaidia wewe. Wa huwa kabai'i saifin liqati'i tariq, na huyo mwalimu anayekusomesha ikiwa amekuona malengo yako ni hayo, basi yeye ni kama mtu ambaye amuuzia silaha gaidi mkatandia. Yule gaidi ambaye yeye waka njiani angojea watu wakipita wapige kwa vipanga, wapige kwa silaha zonazo, mtu ajue kwamba huyu ni gaidi, kisha achukue silaha amuuzie. Ndio mfano wa mwalimu wako anayekusomesha. Akaeleza mtu wa pili katika wanaosoma ni mtu ambaye katika kusoma kwake yeye atafuta hidayah, kuongoka, atafuta kuongoka. Ikiwa mtu anayesoma atafuta kuongoka, hapa pana watu sampuli mbili wamegawanyika. Sampuli ya kwanza, pana mtu ambaye yosoma yatafuta kuongoka na hono uongofu, yale mambo ambayo nitakutajia katika kitabu hiki, ili kuweza kujijaribu wewe mwenyewe nafsi yako, kujitest, kujifanyia test, yani kujijaribu. Akijaribu sala, saumu, qiraatul Quran, kuketi itikaf, kutozungumza watu, ajipate yeye hako. Asoma katika Qur'ani, katika ilmu yake, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, lakini ajipata ulimi wake bado yasengenya watu. Akwambia wewe bado hujakamilika katika kutaka kwako elimu, kutaka uongofu. Zamani utakapokuwa umesoma na wataka uongofu katika elimu yako, ni haya mambo ya mwanzo mwanzo ambayo yamtia mtu kuu katika uongofu, aweze kufika mwisho wa uongofu, ili apate kuogelea katika buhurul ilm, katika bahari za elimu, ili awe ni mtu ambaye ni muqarrab ila Allah, awe ni katika wale amma in kana min almuqarrabin farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Basi akwambia fa abshir, wewe ni katika watu waliofaulu. Al-ikhlas, athari ya ikhlas, tahadhar, usije ukafanya lolote unalotaka kulifanya basi na mwanzo hujazungumza na nafsi yako. An-nafsu akhbathu min 70 shaytana. Sayyidina Abdurrahman bin Sakhr, Sayyidina Abi Huraira asema, henda mtu akaswali miaka 60 na ikawa katika swala zake za miaka 60 yote hana swala hata moja, imma kwa kutojua ile swala nguzo zake, ama kwa kutojua ile swala yenye kuharibu swala, ama katika kuswali kwake ajua nguzo za swala, ajua yenye kuharibu swala, ajua sunna za swala, lakini nia yake si kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fasahih an-niyyata qabla al-amali wa ati biha maqrunatan bil awwali. Fasahih an-niyyata, al-Imam Ahmad ibn Raslan katika kitabu chake Az-Zubad atuambia fasahihi niyata, sahihisha nia yako, rakibisha nia yako kabla al-amal, kabla ya kufanya amal, kabla ya hujafanya lolote wewe sahihisha nia yako. Mimi naingia hapa nayafanya haya, ya Rab, mimi ni mja wako dhaifu, ya Rab, hii nafsi yangu mbaya, ya Rab, usijalie hii milioni 1 nitakayoitoa kwa ajili ya kujenga hunu msikiti, ya Rab, hii nafsi isije ikanitatiza ikawa mimi nimehasirika, nimepata hasara milioni nimeitoa na thawabu sikupata, na thawabu sikupata, pana na adhabu yaningojea, kwa sababu wenye kufanya ria ama watu ambao hawana ikhlas, baada ya kwamba umepata hasara hapa duniani, pana na hisabu kubwa kinganga cha wasubiri siku ya kiyama. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din. Asaida Hajara alayha salam pamoja na mwanawe Ismail alayhi salam, mafundisho walioleleka katika nyumba ya Al-Khalil alayhi salam Nabii Allah Ibrahim ni kwamba wasifanye lolote ila kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipokuwa wameingia katika ikhlas, kutakasa kila wanalolifanya iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanamke apanda katika jabali la Safa kumtafutia mwanawe maji Ismail. Jabali la Safa haoni mtu wala haoni athari yoyote, aona afadhali atoke atembee, na akifika sehemu fulani aona achelewa, akaenda mititi, yani akaenda kama jogging mbio kiasi, amechoka, atembee pole pole, apanda jabali la Marwa, atizama haoni mtu. Exactly vile alivyofanya imekuja ikabadilishwa, kwa sababu ni athari ya ikhlas, Mwenyezi Mungu akaibadilisha ni amal. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akasema miongoni mwa sunna, wakati utakapokuwa umeanza katika jabali la Safa kwenda kusai, kabla hujafika Marwa pana sehemu ukiteremka watakiwa uende vipi, nene utaona watu pale wakimbie. Kumbe ni athari ya ikhlas aliyokuwa nayo mwanamke kwa ajili ya ikhlasi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliibadilisha ile amali yake ya ada akaifanya ni ibada. Ukitoifanya hija huna wala umra huna, na ukiifanya kwa ikhlas na wewe utalipwa thawabu. Nabii Allah Ibrahim huyu huyu alayhi salam, mwanawe Ismail ameinukia, amekuja kuwatembelea, mwanawe aweza kumshika mkono. Qur'ani yatuambia falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Alipofika hasa aweza kutembea na yeye, amwambia mwanangu, mimi nimeoteshwa na kuchinja. Alioteshwa ndoto ya kwanza usiku wa kuamkia mwezi 8 katika mwezi wa Dhulhijja. Alipoamka asubuhi, akhadha yatarawa, akawa afikiria, na huku akijiondoshea kiu alionayo, afikiria mara mbili mbili, hii ndoto yatoka kwa Mungu ama vipi masala haya? Mbona naoteshwa na mchinja mwanangu Ismail? Ndio mwezi 8 katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao kwamba waja baada ya mwezi hunu, ukawa itaitwa siku ile yaumu tarwiya. Akalala usiku wa kuamkia mwezi 9 katika mwezi wa mfungo tatu unaokuja. Akalala akaoteshwa tena, akaamka asubuhi, waqad arafa haqiqata ru'ya, amejua ule uhakika wa ndoto. Ndio ile mwezi 9 ikaitwa yaumu Arafa. Alipolala usiku wa kuamkia mwezi 10, alipoamka asubuhi mwezi 10, akamwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Akaamua kuitekeleza ndoto kwenda kumchinja mwanawe. Ndio ile siku ya 10 ikaitwa yaumun nahari ama yaumul adha. Baba mwambie mtoto, mimi nimeoteshwa na kuchinja. Baba fanya ikiwa umeamrishwa, ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ikhlas, athari ya ikhlas. Amekwenda naye kisa maarufu na ambacho kitazungumzwa siku ya mfungo tatu ikiwa umeingia, kwa kuelezana masala ya udhiya. Kwa kuwa lile wamelifanya ni kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati baba amemweka mtoto wake katika mapaja yake, tayari ashalitoa jisu, ashalinoa, ashalitia makali, tayari ashamweka katika shingo yake, tayari bismillahi Allahu akbar, ataka kulipitisha jisu katika shingo ya mtoto wake. Kwa Kwa kuwa ni amri kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliposhuhudia ikhlas ya baba na ikhlas ya mwana, yani mtoto na babake wote wafanya kwa ajili ya nani? Kwa sababu tunapozungumza neno ikhlas tujue ni kwamba ni kufanya kile unalolifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio maana ikhlas. Aliposhuhudia ikhlas kama ile, malaika mwanzo wakawa watanyenyekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala wakisema Allahumma arham hadha shaykh al-kabir, e Mola mrahamu huyu mzee mkongwe, wa afid hadha at-tifl as-saghir, na umkomboe huyu mtoto mdogo. Milango ya mbingu saba ikafunguka, fajaa al-faraju min al-qarib, ikaja faraji kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanadainahu ay ya Ibrahim, tukamuita e Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya, wewe umeisadikisha ndoto. Inna kadhalika najzil muhsinin. Mwenyezi Mungu asema wafadainahu bidhibhin adhim. Sasa kisa cha Ibrahim alayhi salam, anayetindwa ni Ismail alayhi salam, si walipe wao tu, la hasha wakal, bal Mwenyezi Mungu aigeuza aifanya ni amal. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam azungumza na ulama wetu wa madhahibu al-arba'a, wakaja na ufahamu ya kuwa anayemiliki uwezo na asichinje siku ya Idi basi huyo ameasi, ambapo kwamba kuchinja kwa al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man ni wajib, pamoja na kuwa ni sunna kubwa kwa ulama waliobakia. Lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia athari ya atakayechinja siku ya Idi. Athari ya atakayechinja siku ya Idi, Rasulullah kunani? Asema athari ya atakayechinja siku ya Idi, mwanzo kile kitindwa chake mtu akifanye kikubwa ndicho kitakachokuwa kipando chake siku ya kiyama kumvukisha katika sirat. Sirat nini ya Rasulullah? Asema sirat ni bridge ambayo iko juu ya moto wa Jahannam. Ikoje ya Rasulullah, iko namna gani? Asema ni adaqu min ash-sha'ri wa ahaddu min as-sayf, ni nyembamba kuliko nywele, ya kata kuliko upanga. Kitakachoniokoa ili nisiingie katika moto ya Rasulullah ni kipi? Asema utakapochinja siku ya Eid kitendo chako kifanye kikubwa. Imetoka wapi ibada hii? Ni athari ya ikhlas ya baba Ibrahim alayhi salam na mwanawe baba Ibrahim alayhi salam na mwanawe Ismail kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuna bwana mmoja yeye alisikia sehemu fulani pana watu wafanya shirki, waabudu mizimu, hawamwabudu Mwenyezi Mungu. Yeye akaamua ikhlasan lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katoka, mimi nitakuwa nitaukata ule mti, tavunja vunja ile masanamu, kwa sababu hawa tumewapatia da'wa hawatakusikia. Alipotoka ni ikhlas, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Njiani akapambana na mtu, kama bana ndapi mbona zishindo, akasema mimi ninakuvunja ule mti, niondoshe ile masanamu pale, wale wamshirikisha Mwenyezi Mungu, hawa hawajui kwamba inna shirka la dhulmun adhim. Akamwambia kwa hisani yako usiende, wale ni watu wenyewe wako na yao na wewe shika yako. Haiwezekani, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mimi nitaondosha. Basi hapa hupiti ila mwanzo tufanye musaraa, tushikane koroto, yani mareka, tushikane. Ukiniangusha utakwenda, wa ila nikikushinda utarudi huko tokako, na ukileta ushindani nitakumaliza. Bwana akaweka silaha zake kando, akaingia didi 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 didi, akamwangusha mara ya kwanza. Akamwambia bwana bado hupiti, tufanye tena mara ya pili. Mara ya pili akamwangusha. Mara tatu, mara tatu akamwangusha. Akamwambia kwa hisani yako, pamoja na kuwa umenishinda na tumeagana kwamba ukinishinda upite, lakini mimi nakuahidi chakula cha siku yako yote, yani kila siku yako ikiingia chakula chako njuu yangu mimi. Wewe kwa siku matumizi yako ngapi? Ala sabili mithali 1000. Basi kila siku wewe ukiamka, wewe angalie kwenye mlango wa nyumba yako utapata 1000 nimekuwekea. Ona athari, yani ikhlas yaondoka sasa, yaingia nini? Ho, le bwana akaingia na tamaa za dunia akarudi. Basi na kuzingatia kisa sahihi asama sahihi, tuzingatie maana ile iko ndani. Alipokuwa ametoka ni ikhlas, alimshinda katika kupigana yule bwana, akamtilia tamaa ya dunia. Yule bwana akarudi akakubali. Naam, siku ya kwanza alipoamka asubuhi yake angalia mlango wa nyumba, masrufu yake haya hapa. Siku ya pili akitizama haya hapa. Siku ya tatu akitizama haya hapa. Kaendelea Mara akaikosa, hakuna. Vipi bwana, pengine nimesahau leo. Iliyofuata hakuna. Tatu asema tanitambua mcheza mishere. Na amenidanganya siku mbili tatu, amenionjesha tamu, kisha sasa amenikatizia. Mimi nitakuwa nitaukatilia mbali ule mti. Hakuna cha shirki, hakuna kushirikisha Mungu. Kwa hivyo leo safari yake ya pili atoka aenda kukata mti kuondosha shirki, si kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa ajili ya amekosa mkate wake wa leo. Kifika sehemu ile ile jamaa akamtokezea, imekuwa uzuri tena nkone hapa. Ni mimi wanicheza mimi leo, sitaki kushindana kupigana wala sitaki ahadi ya pesa zako mimi. Mimi naenda kukata moja kwa moja. Mbona mkale basi? Mimi kwa sababu ahadi yako umevunja wewe. Amba kwa hivyo wewe umetoka kwa sababu ya sikuweka sema sababu nilitoa mimi kwa sababu hukunekea ile amana tulioagana. Kwa hivyo mimi nitakwenda kuvunja ule mti. Kaombe hupiti hapa ila tufanye kama yale tuliyofanya siku ile. Tupigane. Ambaye ikiwa nilikushinda siku ile mara tatu, taniweza leo wewe? Kamshika mara ya kwanza yule bwana akaangushwa. Vipi mmeangushwa? Kashikana mara ya pili akaangushwa. Mara tatu, mara mwisho akaangushwa. Akamwambia hebu nikuulize wewe ni nani? Akamwambia mimi ni shetani. Iblis almal'un almarjum. Vipi siku ile mbona nilikushinda leo umenishinda? Ambaye kwa sababu siku ile wewe ulitoka lillahi ta'ala. Ulitoka nia moja, moyo mmoja, ni kwa ajili ya Mungu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Umetoka alfajiri giza tab black kwa usia, hakuna chochote. Lakini ukikumbuka Bwana Mtume Muhammad asema bashiril mashaina fi dhulami bin nuri tam yawm alqiyama, wapate bishara wale wenye kutoka kwenda kusali alfajiri giza limejaa, kwamba watakuwa na nuru iliyotumia siku ya kiyama. Wewe ukaamka a'udhu billahi, ukatoka giza lillahi ta'ala, ukenda hata ile hofu hakuna. Lakini iko kuna kidudu mtu umeagana naye kwamba kuna biashara fulani mwataka kuifanya ama kuna ahadi fulani, kwa hivyo wewe watoka alfajiri kwa ajili ya nani? Ya kile kitu. Basi inshallah taala ukifika salama huko unakokwenda, Allahu a'lam. Ule uoga, wasiwasi, ukienda mbali na ibada yako kuharibika. Amwambia siku ile ulitoka ni kwa ajili ya Mungu, leo umetoka ni kwa ajili ya kitu, umekosa mkate wako wa leo, ndio nimekushinda. Na mimi humshinda siku zote yule ambaye afanya mambo si kwa ajili ya Mungu, lakini yule ambaye afanya mambo kwa ajili ya Mungu, mimi shetani sina nguvu kwake yeye kabisa. Na namna hiyo ndivyo alivyotuambia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akisema kumwambia shetani, inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Kwa hivyo ibada ya haji inshallah taala, wale ambao wametiania kwenda, inshallah Mwenyezi Mungu awapeleke salama, waregeshe salama na watakabali hija yao. Lakini wakati tukiisoma tuisome na athar ambazo kwamba tuzipata ndani yake, ambao miongoni mwa athari tunazozipata katika ibada ya haji ni kwamba kumbe ni muhimu mtu kuwa na ikhlasi katika maisha yake, katika matendo yake, hasa amali zake anazozifanya. Na kumbe na ikhlasi ina athari, yaweza likabadilisha jambo la ada likapeleka ikafanya ni ibada. Mfano wa Saida Hajara atoka Safa kwenda Marwa, kutoka Marwa kwenda Safa, malengo si ibada, si swala ile, hakuwekewa katika sheria ya Ibrahim alayhi salam, afanya aje kwa ajili ya kumtafutia mwanawe maji. Lakini aliposhuhudiwa ni ikhlas anayo mwanamke, Mwenyezi Mungu akaibadilisha akafanya ni ibada. Asa Mwenyezi Mungu na sisi tutakase nyoyo zetu, tujalie ya Rabbi tunayoyafanya iwe kwa ajili yako. Mazungumzo haya tunayozungumza yajalie kwa ajili yako. Waliosikiliza ya Rabbi wajalie wamesikiliza kwa ajili yako. Na amali zetu zote tunazozifanya ya Rabbi, pamoja na udhaifu tulionao, iqbalna ala ma fina, inna da'unaka stajib amina birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaykum wal afwa minkum.